Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya Nane Nane na PPR. Ule msimu mwingine wa maonyesho ya kilimo Nane Nane umeanza na maonyesho haya yanafanywa kitaifa hapa uwanja wa John Mwakangale jijini Mbeya. Mimi Pascal Mayalla na timu yangu ya PPR tutakuwa hapa jijini Mbeya kwa takribani siku 8 mfululizo mpaka tarehe 8 kuwaletea kinachojiri ndani ya viwanja hivi. Karibuni. Sambamba na uwepo wetu kwenye viwanja hivi, pia tuko kwenye viwanja vingine vya Nane Nane, tukianzia na Nane Nane kanda ya mashariki pale Morogoro, Nane Nane kanda ya kaskazini Temili pale Arusha, Nane Nane kanda ya kati uwanja wa Nzuguni pale Dodoma, Nane Nane kanda ya kusini uwanja wa Nyakabindi kule Lindi, Nane Nane kanda ya ziwa pale Mwanza, Nane Nane kanda ya magharibi pale Tabora. Kutokea kwenye vipindi hivi vya Nane Nane, tuwasiliane kupitia namba hii unayoiona. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
Upate afya ya udongo.
Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, mmoja wa wadau muhimu sana kwenye Nane Nane.
Kwa hiyo tunatengeneza ramani mbalimbali zinazoonyesha afya ya udongo katika nchi yetu.
Kama mtakumbuka, hata Nane Nane ya mwaka jana ni mabanda haya ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na tulitembelea mabanda yote ya mifugo na uvuvi.
Hizi ni taarifa kwa ajili ya Dodoma ipo mheshimiwa, Buhigwe ipo hapa.
Mwaka huu tuko tena, wanabanda kiongozi hapa na nina naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa David Silinde.
Hii ni ramani ya Tanzania mheshimiwa, na Buhigwe nayo ipo hapo hapo. Kwa hiyo unaipata pia hapo, inayoonyesha tindikali ya udongo kwa nchi nzima, lakini na moji ya udongo, na hii inakupa sura kwamba wanatakiwa upande zao gani.
Labda Mheshimiwa Silinde, tueleze kidogo, kwanza wasalimie wananchi, tueleze kidogo ushiriki wenu kwenye Nane Nane hii. Alafu hapa nimeona makamu wa rais amekaa muda mrefu sana. Nini alichokuwa kimemweka muda mrefu?
Mimi ni washukuru nyinyi ndugu zetu ambao mmekuja hapa kukava maonyesho yote ya Nane Nane vizuri kabisa, na niseme tu kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekuja kwenye Nane Nane hii kuonyesha cha kwanza mambo yale ambayo tunayafanya katika wizara yetu ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuja na kujifunza, ili waweze kama ni kufuga kisasa, kama ni kuvua ama ufugaji wa samaki wa kisasa.
Kama ni kijiji cha Mayamaya na anataka kulima zao fulani, lazima tukachukue sasa sampuli za udongo hasa kwa ndio ni sahihi, ndivyo tunavyofanya, kwa sababu ramani zilizopo zinaonyesha afya ya udongo nchi nzima, ikiwa pamoja na hiyo Mayamaya unayozungumzia, lakini kwa kutaka undani kwamba udongo ule una nini na unapungukiwa kitu gani, tunaanzia pale, lakini ili tumpe hasa taarifa sahihi, tunakwenda pia kuchukua na sampuli pale, ili kwamba kwa zao analotaka kulilima tunamwambia, na kwa afya iliyopo hapa unatakiwa sasa uongeze mbolea kiasi fulani.
Lakini la pili ambalo ndio lengo kuu la safari hii ni kuwaonyesha Watanzania maono ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuagiza sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuanzisha program ya BBT, Building Better Tomorrow, katika sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi. Na ndio maana ukiangalia katika banda letu hapo kuna maeneo mawili sisi tunaita BBT Life, yani kwa maana Building Better Tomorrow kwenye livestock na Building Better Tomorrow kwenye fisheries.
Ngoja kidogo, sababu hili ni jambo kubwa sana. Tunahitaji hii elimu iende kwa watu wetu,
Ile life maana yake livestock and fisheries.
kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba tumekuwa tunatumia mbolea isipo, tunatumia mbolea sijui urea sijui kitu gani, lakini tunaipeleka kwenye udongo ambao pengine ile urea sio mbolea inayostahili pale.
Kwa hiyo tunachokifanya hapa tulikuwa tunaonyesha namna mbalimbali. Moja, jinsi ya uzalishaji wa vyakula vya samaki, lakini pili, jinsi ya utotoleshaji wa vifaranga vya samaki. Tatu, tulikuwa tunaonyesha jinsi ya ufugaji uchumi wa bluu, yani jinsi ya kunufaika katika uchumi wa bluu, hususan ufugaji wa majongo bahari na unenepeshaji wa kaa ambayo sasa hivi duniani ndio biashara kubwa.
Sasa hiyo elimu tunaifikishaje huko? Kwanza mtu ajue kwamba eneo hili mimi nilipo afya yake ya udongo iko hivi, vinginevyo tunapoteza kiasi kikubwa sana cha mbolea ambazo pengine ingeweza kutumika sehemu nyingine inayofaa zaidi.
Kwa mfano tulieleza hivi karibuni ufugaji wa jongoo kilo moja tu peke yake inafika 180,000 na biashara kubwa ipo nchini China na hakuna biashara nzuri kama hii.
Mheshimiwa Makamu, uko sahihi, 30% ya mbolea inayotumika sasa.
Lakini unenepeshaji wa kaa sasa hivi kilo moja ya kaa ni 26,000 hela ya Kitanzania. Kwa hiyo unaona vijana wakiingia kwenye hizi biashara watakuwa wana uwezo wa kupata kipato kikubwa.
30. Katika kulima takwimu na hao ndio wanasayansi wametukamilisha kwamba kwa hali hiyo sasa, hatua ya kwanza tuliyofanya, kama utakumbuka mwaka jana nilitoa challenge hapa kwamba tunataka tufanye mapping ya udongo wa nchi nzima.
Lakini kipato hiki wanatoa wapi? Katika hii hatua ya awali hawa vijana ambao tunawapa hayo mafunzo, sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutatoa hizo fedha katika awamu hii ya kwanza ya hii tunaitaga kota ya kwanza, yani kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 tutatoa fedha hii ili hawa vijana waende wakajiajiri na kuendeleza hii fani ambao wamejifunza.
Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza, tulifanya mapping kama unavyoona hizo ramani, tumeigawa nchi katika ikolojia 7. Sasa hizi ikolojia zinaonyesha general plot ambazo zinafaa katika lile eneo. Ili kuondokana na lile tatizo, tunalima michikichi kuanzia Mtwara mpaka Kigoma.
Vivyo hivyo katika mifugo tuna BBT kwa maana katika mifugo kwa maana ya atamizi tunaiweka pale.
Yaani tukisema mchikichi inakuwa ni orodha ya nchi. Kwa baada ya kufanya hizi semina agricultural ecological zone, then hatua ya pili tumeenda kuchukua afya ya udongo katika level ya wilaya.
Tuna vituo atamizi kwa sasa hivi viko 8 na Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba tuhakikishe vituo atamizi vinakuwa katika mikoa yote nchini. Na katika bajeti yetu mwaka huu tumetenga baadhi ya maeneo ambayo tutakwenda kuanza nayo ili kuhakikisha sasa tunafikia mikoa yote.
Kwa tumepima kuweza kuziona zile general features kila mikoa. Sasa third component ambayo tunafanya, Mheshimiwa Rais tarehe 8 katika kazi ya tutazifanya hapa, tunagawa kwa wale extension officers zile soil kits kwa kila
Sasa ukiangalia kwenye programu ya atamizi ya mifugo ni kwamba wale vijana tunaowapa mafunzo yale ni kwamba wakishajifunza, wakishapata ile elimu kwa mizunguko minne, mzunguko wa mwisho serikali inatoa mitaji kwao.
afisa kilimo ili afanye zile initial formations za kumsaidia mkulima kujifunza kule kule
Wastani wa kijana mmoja atapewa karibu milioni 10 ili akafuge na yeye kisasa na ajiendeleze katika biashara yake, kwa sababu kwenye kila mzunguko kuna faida wanapata, ile faida wanaiweka katika akaunti yao ambayo wamejifungulia. Kwa hiyo kuna mizunguko minne, wakishamaliza mizunguko ile tunawapa ile fedha ambayo atakuwa na uwezo wa kununua ng'ombe 10 ambao anaweza kuanza nao yeye mwenyewe kwa elimu ile aliyojifunza. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba lengo kubwa la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha anawakwamua vijana na kina mama kiuchumi, hasa kwa kuingia katika uchumi huu wa tunaita uchumi wa bluu kwa maana ya sekta ya uvuvi pamoja na upande wa mifugo. Hayo ndiyo malengo makubwa ambayo tunayo na ndio tumepanga zaidi kuyaonyesha katika kipindi hiki. Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji, tunamalizia kipindi chetu kwa kwenda kuzungumza na naibu katibu mkuu, alafu tutaangalia kidogo ziara ya mheshimiwa mgeni rasmi makamu wa rais kwenye banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na mbele yangu hapa nina ofisa mwingine wa juu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, atajitambulisha jina lake.
Asante Pasco, mimi naitwa Agnes Kisaka Mena, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nashughulikia sekta ya uvuvi. Lakini kwa leo katika maadhimisho haya nimekuja kama kaimu katibu mkuu, na kama mlivyoona na vijana wetu tulionao pale wa BBT, kwa maana ya Build Better Tomorrow Life, sisi tumeweka life mbele kule ikimaanisha livestock na fisheries, kwa maana ya uvuvi na mifugo. Mmewasikia wenyewe wakiongea na wamesema mambo ambayo wanayataka serikali iwafanyie kazi. Tumeyasikia na maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeyasikia. Sisi kama wizara tunapenda kutoa ahadi kwamba vijana hawa watapata seed money kama ambavyo wenyewe wamesema pale, wanahitaji mikopo kwa ajili ya kufanya biashara zao ili waweze kujiendeleza, waweze kujiajiri. Na sisi tunasema kweli tutawapatia wale vijana 200 ambao wamemaliza kwenye BBT Fisheries, tunatarajia watapata mikopo ndani ya kipindi hiki cha kota ya kwanza ya mwaka huu wa fedha. Lakini kwa upande wa mifugo, wale wenzetu tayari wale vijana tumeshawapatia mikopo tayari, wanafuga na wameshauza mauzo yao ya kwanza katika baadhi ya vituo vya atamizi ambavyo vipo katika nchi hii. Kituo ambacho wameuza ni kituo cha Mabuki, tayari wameshauza kwa awamu ya kwanza na wanaendelea. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, alichokisema hapa naibu katibu mkuu Bi Mena ni kizuri sana. Hamna kitu kizuri kama kitu kinaitwa youth empowerment. Serikali yetu hii miradi ya Building a Better Tomorrow wanawezesha vijana kujitegemea. Kwa hiyo wale vijana wa Kitanzania ambao Mungu amekujalia nguvu, una mikono yako, una viungo vyako salama, hakuna sababu ya kulia kwamba hauna ajira wala hakuna ajira. Ni kutafuta hizo fursa, na kama mlivyosikia watapewa mitaji ya kujitegemea. Ina maana kweli tunakwenda kuibuild a better Tanzania. Tumeingia sasa ndani ya banda lenyewe, na unaweza ukaona mahali pameandikwa BBT Life Uvuvi na kule kuna BBT Life Mifugo. Tukianzia na hii BBT Life Uvuvi, kuna mavitu vitu nayaona hapa mpaka mamitambo. Kuna mhusika atanitambulisha jina, alafu tueleze kwa kifupi hiki tunachokiona ni nini hasa.
Kwa jina anaitwa Lameki Kafwimba Manigina, ni mnufaika wa mafunzo ya TAMIZI mwaka 2023 yaliyoratibiwa na Wizara ya Kilimo ya Mifugo, Uvuvi. Na moja kati ya vitu ambavyo tumekuja navyo katika sikukuu hii au katika maonyesho haya ya Nane Nane ni pamoja na mashine ya utengenezaji wa chakula cha samaki, lakini pia tuna mfumo huu, ni mfumo wa utotoleshaji vifaranga vya sato au perege, lakini pia tuna ufugaji wa majongo bahari au matango bahari kama unavyoona hapo, lakini pia tuna unenepeshaji wa kaa. Ni moja kati ya vitu ambavyo kupitia Wizara ya Uvuvi katika programu hii ya BBT Live Uvuvi tunavionyesha hapa Nane Nane. Katika kipengele cha utengenezaji wa chakula cha samaki, tunatengeneza chakula cha samaki kilicho bora. Kama tunavyojua, katika utengenezaji wa chakula cha samaki tunazingatia sana ubora wa chakula ili tuweze kupata mazao bora. Lakini pia katika ufugaji wa samaki tunatakiwa tuwe na kiota au mfumo wa kitotoleshi cha vifaranga wa samaki, na kitotoleshi hiki ni kitotoleshi cha vifaranga aina ya sato. Lakini pia tunaonesha namna au tunatoa elimu namna ya ufugaji ya unenepeshaji wa kaa.
Bado tuko kwenye banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na mwenye banda mwenyewe Mheshimiwa Abdallah Ulega yupo. Kwa hiyo ukija, hata kama mwenyewe yuko physically, lakini yuko emotionally akitukaribisha. Sasa hapa ndani mnaweza mkaona aina mbalimbali za vyakula, na mama mwenyewe Mama Samia pia yuko ndani ya banda lake kama mnavyomuona pale ana smile. Sasa kuna ofisa au kuna mnufaika atajitambulisha jina, atueleze kidogo nini tunachokiona hapa.
Kwa majina naitwa Resti Mgonja, ni mnufaika wa BBT Mifugo na nipo katika kituo cha Kikulula. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha vijana kuweza kutupatia mitaji ya kuanza kufanya biashara ya unenepeshaji. Tumenufaika, alitupa fedha ya kununua ng'ombe 600 kwa vijana 60 wanufaika. Tukaweza kununua ng'ombe 600 kwa kituo cha Kikulula, lakini tuna vituo 8 ambao kila kituo kina vijana 30. Kwa hiyo sasa tunakuwa vijana 2400 kwa vituo vyote 8. Lakini kwa upande wa Kikulula tumenufaika kuuza ng'ombe 310 ambao kwa ujumla tumepata faida ya milioni 200. Tunashukuru kwa hilo. Lakini jinsi ya unenepeshaji wetu tunatumia supplement na hay za kawaida. Kwa hizi supplement tunafanya mixing ya vyakula vyote kwa pamoja, ambao unakuwa na pumba ya mahindi, tunakuwa na pumba ya mpunga, tunakuwa na pumba ya alizeti na mashude ya alizeti, tunakuwa na chokaa na unga wa mifupa, tunakuwa na chumvi na booster, ambao ukivimix hivi vyote vinakuwa katika average ya 100 percentage. Kwa kila ng'ombe maximum wanatumia 2 kg per day, means kwamba kwa kila siku ng'ombe anakula kilo 4, ambazo hizo kilo 4 kwa kila kilo moja ni shilingi 300 300. Ina maana kwa kilo 4 ni shilingi 1200 tu. Ambao ukija kwenye, kwa mfano kwa kila ng'ombe tumenunua shilingi 500,000. Ukija ukifanya bajeti zote, ukiweka chakula, ukiweka madawa, ukiweka chanjo, ukiweka kila kitu, unakuta ina range kwenye 570,000 na kidogo. Ukija kuuza ng'ombe wako, kwa mfano tumeuza sisi ng'ombe kwa average ya shilingi 650,000 kwa kila ng'ombe mmoja. Ukija kutoa pale unakuta faida unapata kubwa, na serikali imetuahidi kwamba faida yote inayopatikana kwenye uuzaji wa ng'ombe ni ya kwetu vijana, itatusaidia baada ya kumaliza mwaka mmoja wa atamizi. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona vijana na kutuwezesha. Mungu amtie nguvu na aendelee kutusaidia, na namshukuru waziri wangu Abdallah Ulega, tunamshukuru sana kwa sababu anatusaidia kwenye mambo yetu ambayo yanakuwa ni changamoto. Asante.
Jamani, kabla sijaagana na huyu dada, hebu watazameni, mtazameni vizuri dada. Huyu dada ni msichana mrembo. Wadada wa Tanzania wengi mko kama huyu. Angalieni mwenzenu. Ameachana na mambo ya urembo, amekuja kwenye mambo ya mifugo. Ilikuwaje dada mrembo kama wewe unaingia kwenye mambo ya ng'ombe ng'ombe mifugo, wakati wewe ulivyo tu mrembo hivi unalipa? Imekuwaje tena? Alafu useme ili kuhamasisha na wasichana wengine waje waingie kwenye mifugo.
Kitu cha kwanza tunachoangalia ni biashara. Yaani ukifanya biashara una uwezo wa kujiingizia kipato chako mwenyewe na ukaacha kuwa tegemezi. Kwa sababu unapoenda labda unamwomba mzazi kila siku shilingi 500, 500, 500, anachoka. Na kuna muda unafika mzazi au ndugu au jamaa au serikali inakutegemea na wewe uweze kuingiza pato la taifa, nchi iweze kuendelea. Kwa hiyo tunafanya hivi, na nawashauri vijana wenzangu, karibuni katika mifugo. Mifugo ni mali, mifugo ni pesa, mifugo ni fursa. Karibuni sana tuweze kunenepesha.
Asante. La mwisho, ili sio la dada, ni mimi nikiwasisitiza nyinyi watoto wa kike ambao wengine mnaendesha maisha yenu kwenye zile njia zinazofahamika, hamna sababu. Ukiwa na kipato chako mwenyewe, unafanya kazi mwenyewe ya halali, unaendesha maisha ya heshima zaidi kuliko maisha hayo mnayo yaendesha.
Kwanza naomba nitoe tu ushukuru kwanza kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuwakumbuka vijana. Kwa mimi ambaye nimekaa kwenye sekta miaka mingi, mheshimiwa, hata mimi natoa pongezi kwamba mlichokipanga sasa hata wananchi wanaelewa kwamba serikali imeamua kweli kuwasaidia vijana waweze kuingia, kuache kuanza kuajiriwa, wajiajiri ili wasiwe na mawazo ya kuajiriwa na kukimbia kutoka vijijini kuja mjini. Kwa hiyo hapa kuna aina mbili kama nilivyokueleza.
Upande wa fisheries tunao vijana wetu ambao ni wa fisheries, ili nisiongee sana mimi kwa sababu wapo vijana waweze kukueleza walichokifanya. Sisi upande wa fisheries tulipata vijana 500, lakini 500 ambao wamesha graduate 200. Wale 300 wanakuja kuingia awamu ya pili. Hao 200 ndio walioko hapa, na target yetu katika hao vijana 500 ni kutengeneza vikundi na vyama vya ushirika 50. Kwa hiyo katika wale 200 ambao tayari wamesha graduate, tayari wameshaleta maandiko yao wizarani, yanachakatwa na wataalamu, wakimaliza wanapewa seed money kwa ajili ya kuingia sasa kwenye maandiko yao. Wengine wameventure kutengeneza vyakula vya samaki, wengine wameventure kutengeneza vifaranga vya samaki, wengine wameventure kwenye uchumi wa bluu kutengeneza majongo bahari kama mnavyoyaona mheshimiwa pale. Alafu wengine wameventure kuzalisha kaa, kunenepesha kaa hao hapo. Sasa nilikuwa naomba tu nimruhusu kijana karibu.
Okay. Kwa majina naitwa Ngeni Robert Ngeni, ni muhitimu wa chuo cha uvuvi FETA Kigoma Campus na ni mnufaika wa mafunzo haya ya atamizi, mafunzo kwa vitendo. Hivyo tungependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na makamu wake, makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango kwa kutuamini vijana na kutupa mafunzo haya kwa vitendo. Katika mafunzo haya tumeweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusu ufugaji wa samaki na tumeweza kufanya kwa vitendo na tumepata uzoefu wa hali ya juu na mpaka sasa tuna uwezo wa kuweza kujiajiri wenyewe kama tukipewa mitaji na tukafanya kitu na tukatoa product iliyo bora na tukaweza tukakuza uchumi wetu wa ufugaji wa samaki. Hapa naweza nikakuonyesha mashine hii kutengeneza chakula cha samaki kwa kutumia mashine na tukaweza tukatengeneza chakula chetu wenyewe hapa ndani na tusitegemee chakula cha nje. Mwanzo kabisa, ili tuweze kufuga samaki walio bora, tunahitaji chakula bora. Na ili tupate chakula bora, tunahitaji chakula chenye virutubisho tofauti tofauti, tukaviunganisha pamoja tukapata chakula kimoja kilichosheheni virutubisho mbalimbali. Kama unavyoona, huu ni mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali vya chakula ambapo tumechanganya fish meal ambao ni mifupa ya samaki pamoja na uduvi. Tumechanganya pia carbohydrate humu ndani ambapo tumechukua material ya pumba za mahindi. Tumechukua pia tumechukua pellets ambayo ni vitamin, tukachanganya kwa pamoja tukapata mchanganyiko mmoja ambao una virutubisho mbalimbali, na tunasaga kwenye mashine yetu tuweze kutoa pellet. Tuweze tukatoa hizi pellet kwa ajili ya chakula cha samaki.
Hizi zinatoka humo.
Ndiyo, nitakuonyesha kama unavyoona ndugu mheshimiwa mgeni rasmi. Hivyo ndivyo tunavyosaga chakula chetu kwa kutumia mashine yetu hii. Hivyo basi tunaiomba serikali ituwezeshe vijana iweze kutupa mitaji na kuajiri na kuwapa elimu vijana wengine walioko mtaani waweze kupata elimu hii na wao waweze kuanza katika kujiajiri na kuweza kuingia katika fani zetu. Asante.
Yaani hizi na hizi hazifanani.
Ndio, kutokana na kwamba hii mashine ni ndogo na hizi zimetengenezwa kwa mashine kubwa kubwa kidogo na ya hii, na ndio maana hii ile inakata, ina size. Kuna kifaa hapa.
Hii mashine umetoa wapi?
Mashine hii tulikuwa nayo kule kwenye shamba yetu ya mkulima
Imetengenezwa wapi?
na Sido.
Sido wapi? Sido Kigoma.
Nahisi itakuwa Sido Kigoma, japokuwa tulikuta pale pale kwa mkulima wetu, lakini imetengenezwa Sido.
Unajua bei yake?
Bei yake ni inagharimu shilingi 600,000.
600,000. Kwa hiyo wewe unawaambia nini wale vijana ulioacha Kigoma?
Na washauri waweze kuanza katika kujiajiri, na pia wanapoona serikali ikitoa taarifa kuhusu wanahitaji vijana Kuwapa elimu hii wasidharau, na hivyo watume maombi yao, waombe waweze kupata elimu hii, kwa sababu elimu hii inaweza kubadilisha akili kutoka kwenye kuwaza kuajiriwa na mpaka uwaze kujiajiri mwenyewe.
Kwa hiyo wewe uko tayari kujiajiri?
Ndiyo mheshimiwa.
Unaanza kujiajiri lini?
Kwa sasa hivi tumeshatuma maombi yetu. Maombi yetu yapo wizarani, yanafanyiwa kazi. Tumeshaomba mkopo na tunategemea kupata mkopo hivi karibuni, na tunaweza tukajiajiri na tukatoa bidhaa zilizo bora.
Kwa majina naitwa Dorothy Ayubu, ni mmoja wa mnufaika wa mafunzo ya Atamizi yaliyotolewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ni mafunzo ambayo yametunufaisha sisi vijana kwa sababu tunaweza tukajiajiri na pia kuajiri wengine. Ni mafunzo ambayo tumeyapata na tumejifunza kwa vitendo zaidi. Hapa nina mfumo mzima wa utotoleshaji wa vifaranga vya samaki, na prosesi nzima hii inaitwa recirculating aquaculture system, ambapo maji yanatoka hapa kwenye hii tenki kubwa, yanapandishwa na hii mota, yanakuja kwenye hii jaba, yanakuja hapa, yani yanakuwa kwenye mfumo wa kuzunguka. Baada ya kumnyang'anya samaki jike mayai mdomoni, tunakuja kuyaweka kwenye jug, ambayo hii jug ni special kwa ajili ya utotoleshaji wa vifaranga. Na ili vifaranga viweze kutotoleka lazima maji yawe katika mfumo wa kuzunguka. Ndio maana tumeweka kwenye hii jagi, na huku chini jagi iko kwenye mfumo wa oval shape ambayo inasaidia maji yakienda chini yarudi kwa mfumo wa kuzunguka. Na mayai yanawekwa humu kuanzia siku 2 hadi 3, inategemeana na joto lidi lililopo. Na joto ambalo recommended ni kuanzia nyuzi joto 25 mpaka 30, na inategemeana na joto la maji. Kama joto likiwa na baridi, joto likiwa juu sana, mayai yatachelewa kuhatch. Kwa hiyo lazima tuwe tuya standardize kwenye maximum temperature. Na baada ya hizo siku 2 mpaka 3 hadi 4, inategemeana, kifaranga kitahatch na kitatoka chenyewe kupitia mkondo wa maji, kitafuata mkondo wa maji kuja kwenye tray. Na hapa kwenye tray kitakuwa bado kina yolk sac, kitakuja ku absorb yolk sac kwa wiki moja, kitakaa hapa kwenye tray. Baada ya hapo tutakitoa, tutakipeleka kwenye nursery pond ambayo ni sehemu ya kulelea. Baada ya hapo kuna chakula special ambacho kinatakiwa kilishwe, kiko kwenye mfumo wa poda kile pale,
Sawa.
kiko katika mfumo wa poda ambacho kitalishwa kwa mwezi mmoja. Baada ya mwezi huo mmoja, sasa vifaranga vitakuwa tayari kupelekwa kwenye grower. Na grower yetu unaweza ukaweka kwanza kwenye hypernet ambazo unaweza ili uweze kuwa maintain vizuri, ujue wanakulaje, wamekula kiasi gani, utaweka kwenye hypernet. Na utaanza kumbadilishia chakula kulingana na ukubwa wake atakavyozidi kukua. Kama ni ukishamaliza kumlisha hii poda, utaanza na crumble. Crumble ni kipo kina chakula fulani kinachenga chenga kimekatwa katwa, starter. Utamlisha kwa mwezi mmoja na chenyewe. Baada ya hapo sasa ndo utaanza kumlisha kile chakula cha grower ambacho kinaanza milimita 2 na kuendelea. Tuna recommend sana ufikie mpaka kuvuna, chakula kinatakiwa kilishwe mpaka milimita 4 at least. Hapo ndo samaki yuko vizuri kwa ajili ya kuvunwa na kwa ajili ya biashara au kula.
Imekuchukua muda gani kujifunza hiki unachotuambia sasa? Mafunzo yako yamechukua muda gani?
Nimesoma katika chuo cha uvuvi Fisheries FETA pale Nyegezi miaka 3.
Umesoma miaka 3. Okay. Haya, sasa kuna walau mpaka hapa sio mbaya sana, lakini kwenye bwawa kubwa ukishawatoa humu sasa ukawapeleka kwenye bwawa,
Ndio. Kwenye bwawa kubwa.
usafi wake.
Usafi wa bwawa. Bwawa linatakiwa kwanza liwe prepared kabla hujaweka vifaranga. Yaani management ya pond inatakiwa, ya bwawa inatakiwa iwe nzuri kabla hujawaweka. Ndio sasa hapo utaanza kupata.
Sasa mimi nikiamua kufuga, Nyinyi wataalamu na wapatapataji
Ndio. Tunapatikana sehemu yote, tunaweza tukakuachia hata namba za simu.
wapi? Eh?
Tunaweza tukaacha, tuna business card.
Hampatikani, ndio maana nauliza.
Tunapatikana, tupo available.
Haya, kwa hiyo nawaambia nini vijana wenzako? Je, ni fursa hii au
Vijana wenzangu nawaambia kwamba hii ni fursa moja hapo nzuri, kwa sababu mfumo huu unaweza hata ukaufanya mahali popote, hata nyumbani kwako unaweza ukafanya hii process, kwa sababu ni nyepesi na pia inaweza inatuongezea kipato sisi kama vijana na kujikwamua na kuweza kuajiri watu wengine, vijana wengine. Yaani hapa ni kujiajiri na kuajiri.
vifaranga unauzaje?
Kifaranga kimoja kinaweza kikauzwa kuanzia 300, 200, 300.
Hivi viko kama mbu hivi
Ni vikubwa, yaani sio kwamba kitakuwa ni kikubwa.
eh?
Kwa stage hii kishakula yolk sac pale kinakuwa kikubwa, kinaeleweka.
Haya, ulishamwona waziri wa mifugo na uvuvi?
Ndio.
Ulishamwona?
Ndio.
Kwa hiyo shida zako zote ulishamwambia?
Kuongea naye live mimi sijawahi kuongea naye.
Haya, mwambie sasa, huyu hapa.
Mheshimiwa, tunaomba utu support kidogo na sisi vijana tuweze kupata angalau sehemu pa kufanya kazi kama hizi ambazo tumesoma, sababu tunaweza tukawa tumesoma alafu vyeti vyetu tukaviweka ndani vinaliwa na panya. Kwa hiyo tunaomba sana tusaidie mikopo, tupate mikopo ili tuweze kuongeza ujuzi wetu usiwe chini.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi kwanza nikupongeze kwa kufika hapa kwenye banda letu. Na jambo moja ambalo nikuhakikishie tu kwamba hii program ni yale maono ya Mheshimiwa Rais, BBT Kilimo pamoja na BBT Mifugo na Uvuvi, na sasa hivi ndio tuko katika utekelezaji, na sehemu ya utekelezaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kama hapa ambapo ameeleza. Tuna vijana kwenye upande wa mifugo na uvuvi ambao tutatoa mikopo katika kota hii ya kwanza, lakini vile vile kuna fedha ambazo tayari mlishatupatia.
Wewe umeomba?
Kwa hiyo ndio maana nimesema watapata katika hii kota ya kwanza kwa sababu tuko katika hatua za mwisho.
Kaomba.
Na kwenye upande wa mifugo ni vivyo hivyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika hatua ya kwanza ambayo mlituelekeza tulitengeneza vituo atamizi 8 vyenye wanafunzi wa jumla 240, lakini maelekezo ambayo mlitupatia ni kwamba kuhakikisha mikoa yote inafikiwa na haya na hivi vituo atamizi ili kuhakikisha kwamba watu wanajifunza kwa ukaribu. Jambo hilo tunatekeleza. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie tu kwamba malengo ambayo mmeyaweka kwa nchi yetu kuhakikisha BBT mifugo na uvuvi inaleta matokeo chanya, ndani ya kipindi kifupi cha mwaka mmoja mpaka miwili mtaona matokeo makubwa kama ambavyo tukiendelea kushirikiana na wenzetu wa kilimo, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo nikuondoe shaka, na ndio maana unaona hata vijana hapa wakiwa wanazungumza kwa kujiamini, na tuna baadhi kwenye maonyesho yetu, ukienda kwenye mabanda yetu mwishoni utaona hatua ya awali ambayo sasa tumefikia. Hii tu ni eneo tu la kama maonyesho ya awali. Asante sana Mheshimiwa Makamu.
Umeridhika? Haya, asante.
Tuko kuanzia katika uwanja huu wa John Mwakangale hapa Nane Nane Mbeya. Hali kadhalika pia tuko Nane Nane ya kanda ya kusini uwanja wa Ngongo Lindi. Hali kadhalika tuko Nane Nane ya Nyakabindi pale Simiyu. Pia PPR tuko Nane Nane ya kanda ya kati Nzuguni pale Dodoma. Tuko Nane Nane kanda ya mashariki uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Morogoro. Hali kadhalika hatujakosa Nane Nane kanda ya magharibi pale uwanja wa Tabora. Hali kadhalika pia Nane Nane kanda ya Ziwa pale Mwanza. Nane Nane zote kutokea, tuwasiliane kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla, nikiwaahidi kabisa kwamba kwa siku zote 8 mfululizo kila siku tutakuletea kinachojiri katika viwanja mbalimbali vya Nane Nane.